Maggid Mjengwa, labda kwa upande wako wewe unaonaje mkutano umemalizika, nini ambacho kwako unaweza kukianza kukieleza kama utangulizi wa mwelekeo wa mgogoro huu ambao kwa kweli naweza nikasema hata wale ambao hawahusiki hivi sasa wanaipata chungu yake?
Asante sana mwenyekiti Idi Ligongo. Kwanza kabisa matokeo ya mkutano huu uliofanyika Madrid, Uhispania, wa NATO unaongeza mashaka zaidi duniani. Haujatoa matokeo yenye kutia matumaini isipokuwa kurejesha walimwengu kwenye fikra za wakati ule wa vita baridi baada ya vita kuu vya pili vya dunia, ndipo ambapo NATO yenyewe ilianzishwa kama jumuiya ya kujihami. Wakati huo kukawa na mlengo mwingine au upande mwingine wa Warsaw Pact uliokuwa ukiongozwa na Soviet Union wakati huo, ambayo sasa tunazungumzia Urusi. Sasa hayo yalikuwa ni mataifa ya Ulaya Magharibi yakiongozwa na Marekani kwa upande wa NATO, lakini kukawa na mataifa ya Ulaya Mashariki yakiongozwa na Soviet Union ambayo sasa hivi ni Urusi tunaizungumzia. Sasa ile hali ya hofu ya wakati ule wa vita baridi imerejea, ni kwa sababu kwenye mkutano wa Madrid kuna jingine jipya limetokea la kwamba mataifa mawili katika Ulaya kwa maana ya Sweden na Finland yamepewa nafasi sasa na Uturuki ambayo iliweka pingamizi ya nchi hizo mbili kujiunga na NATO. Sasa wanaweza kaanza mchakato huo, na hiyo imeongeza hofu zaidi kwa sababu nchi ya Finland ambayo sasa inakwenda kujiunga na NATO ina mpaka mrefu na Urusi, ambao sasa pengine majibu ya Urusi yatakuwa kuongeza vikosi zaidi katika mpaka wake na Finland, hivyo kuongeza mashaka zaidi. Lakini nchi ya Sweden pia katika kisiwa cha Gotland kuna bahari ambayo inapakana pia na Urusi. Hofu zaidi inaongezeka. Tunarudi kule kule ambako Februari 24 vita vilivyoanza, sababu zilikuwa hofu kwa upande wa Urusi ikisema hofu ya NATO kupanuka zaidi na kuikaribia Urusi kwa maana ya Ukraine inaweza ikawa mwanachama wa NATO. Sasa imeongezeka zaidi kwa maana kwamba Ukraine inapata misaada ya NATO na kwamba nchi mbili zaidi zimeongezeka na hofu hiyo imeongezeka zaidi kwa Urusi. NATO sasa imejionyesha kwake wao wanasema ile sura halisi ambao wao waliofia ya sio kuwa jumuiya ya kujihami isipokuwa jumuiya inayojitanua, inajitanua zaidi na inaelekea kuwa kwenye jumuiya yenye kushambulia. Kwa hiyo ni suala la kusubiri kuona. Uturuki imekuwa mwanachama wa NATO lakini yenye kufungua mazungumzo na Urusi, ikiwa taifa ambalo linaweza kuongea na Urusi. Ni swala kuona namna gani hofu kubwa sasa, kama alivyosema Idi Ligongo mwenyekiti wetu, kwamba wasiohusika wameingia hapa. Inahusu ngano, inahusu chakula, inahusu mafuta. Yote haya yanaathiri mataifa mengi ya dunia ambayo hofu ingine njaa, lakini na machafuko yanaweza yakatokea. Sasa Uturuki inaonekana kuwa dalali wa mazungumzo ya namna ya kusababisha au kuwezesha ngano iliyoko katika bandari ya Odessa iweze kutoka katika Ukraine kwenda katika soko la dunia. Na hofu kubwa ni kwamba ngano hiyo ikikutana na mavuno ya mwaka huu ya kiangazi hiki, basi iliyokuwa imejaa kwenye magara haitatoa nafasi kwa ngano mpya. Kwa hiyo hiyo hali ya ngano iliyo mashambani pengine kuharibika, ikiwemo na matatizo ya mbolea pia. Yote haya kwa pamoja yanaonyesha ule uwepo wa janga kubwa lenye sura tatu: mazingira, COVID imepita, lakini sasa vita vya Ukraine na Urusi.
Asante sana Maggid Mjengwa, na niwakumbushe tu kwamba niko na mwenzangu hapa BMJ Muridhi. BMJ Muridhi, umemsikiliza Profesa Monda na Maggid Mjengwa.
Na nafikiri sijui kama hili tuna muda, naona tumebakia dakika 4, lakini muulize Maggid Mjengwa, nilisikia akitaja hapo kuhusu Spain, kunradhi, kuhusu nchi mbili ambazo zinakaribishwa sana kwenye muungano huo wa NATO na nchi nyingi ambazo tayari ni wanachama, ikiwa Ni nchi zile za Scandinavia kule Finland na Sweden.
Finland na Sweden.
Ila nitaka kukuuliza kwa kifupi tu, je, unaona kama huu mzozo wa Ukraine ndio unaharakisha mambo hayo ya kuikaribisha nchi hizi mbili, au kama hakungekuwa na vita vya Ukraine labda hali ya nchi hizo ingesalia tu huku pembeni?
Hakika Muriithi, kwamba Sweden kwa mfano ina miaka miwili ya kuwa katika hali ya kuwa katikati, kuwa neutral. Imebadilisha mwelekeo huo kutokana na vita vya Ukraine, kwamba wanaona hofu ya wao kuwa kama ilivyowatokea Ukraine inaweza ikawatokea wao. Lakini katika hili tunahitaji Urusi dhidi ya NATO na mataifa mengine ya Ulaya kwa ujumla wake, tukisahau kwamba Urusi katika hili nao haijasimama peke yake. Kuna nchi ambazo hazisemi, lakini nafahamika nchi kama China ina hali ambayo na wao pia wanaona inafanana na Urusi, unazungumzia Taiwan, lakini kuna mataifa kama India na mengineyo katika dunia ikiwemo Korea Kaskazini ambayo pia kwa namna moja au nyingine yapo upande wa Urusi katika hili. Kwa hiyo isione onekane kwamba Urusi ni taifa ambalo liko peke yake katika vita hivi, lakini silaha hii, kuna dhana ya kusilahasisha chakula, kwa maana Urusi inatumia chakula sasa au njaa inayotokea katika nchi za dunia kama sehemu ya silaha ya kupambana na mataifa hayo, ikisema kwamba inaweza kuruhusu vyakula kupelekwa katika soko la dunia kama na wao pia wataondolewa vikwazo. Kwa hiyo tunaona sura mpya ya vita katika dunia ambayo hatujaizoea, kwamba chakula ni sehemu ya silaha katika vita.
Asante sana Maggid Mjengwa kwa kueleza hayo yote mazuri.